Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tumsifu Yesu Kristo tena. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa wakati huu ambao Mungu ametujalia kuweza kutafakari neno lake, kuweza kutafakari mafumbo makubwa ya Kristo. Kristo anazungumza na sisi kila wakati, hasa kwa njia ya neno lake. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anazungumza na mimi, anazungumza na wewe, hasa kupitia kwa njia ya neno lake. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunapata somo kutoka Injili ya Marko sura ni ya 14, tutasoma mstari wa 43 hadi 52. Yesu alipokuwa bado anasema, Yuda, mmoja wa wale 12, akafika pamoja na umati wa watu wenye mapanga na marungu. Watu hao walikuwa wametumwa na makuhani wakuu, waalimu wa sheria na wazee. Msaliti Yuda alikuwa amewapa ishara: yule nitakaye mbusu ndiye, mkamateni na kumpeleka chini ya ulinzi. Yuda alipofika tu, alimwendea Yesu moja kwa moja, akamwambia, Mwalimu, kisha akambusu. Basi hao watu wakamkamata Yesu, wakamtia nguvuni. Mmoja wa wale waliokuwa wamesimama hapo pamoja na Yesu akachomoa upanga wake, akampiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Yesu akawaambia, Je, mmekuja na mapanga na marungu kunikamata kana kwamba mimi ni mnyang'anyi? Kila siku nilikuwa pamoja nanyi nikifundisha hekaluni, wala hamkunikamata. Lakini sasa lazima maandiko matakatifu yatimie. Hapo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Kulikuwa na kijana mmoja aliyekuwa anamfuata Yesu akiwa amevaa shuka. Nao wakajaribu kumkamata, lakini yeye akaponyoka, akaiachilia ile shuka, akakimbia uchi. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, yule nitakaye mbusu ndiye, mkamateni na kumpeleka chini ya ulinzi. Yule nitakaye mbusu ndiye, mkamateni na kumpeleka chini ya ulinzi. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue huwa tunajua kwamba mtu anapombusu mtu mwingine ni ishara ya upendo, upendo mkubwa kati ya hawa watu wawili. Tunajua hivyo. Lakini siku ya leo tunaona maana tofauti ya busu. Ya leo ni kama ishara ya kuonyesha ndio huyu, mkamateni, ni ya kumsaliti. Ni ya kumsaliti Kristo. Ni ya kumsaliti Mungu. Ni ya kumsaliti Mungu. Kwa hivyo kila wakati unapoona, sio tu kila mtu anayekuchekea anamaanisha anakupenda. Sio tu mtu Piga makofi, wakisema pigeni makofi fulani amefanya vizuri, usifikirie wote wanaopiga makofi wanakuunga mkono. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna ishara ambazo tunajua ni za upendo, ni za kupongeza, ni za kushukuru, lakini mtu anaweza tumia hiyo package kupitisha uovu wake. Watu watatumia hiyo mbinu, kila ambacho tunajua ni ishara ya upendo, watu watatumia kuficha maovu yao ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Watu watatumia kuficha maovu yao ndani. Hautajua. Hautajua. Tumsifu Yesu Kristo. Hautajua. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ni ya 26 kuanzia mstari wa 14 hadi 16 inasema hivi: Kisha Yuda Iskarioti, mmoja wa wale 12, akaenda kwa makuhani wakuu, akawaambia, mtanipa kitu gani kama nikimkabidhi Yesu kwenu? Wakamuhesabia vipande 30 vya fedha. Na tangu wakati huo Yuda akawa anatafuta nafasi ya kumsaliti. Mara nyingi tunaishi na Wayuda wengi Iskarioti ambao washalipwa. Wameshalipwa. Sasa wanatafuta nafasi, wanatafuta fursa ya kukupata waweze kukusaliti. Waweze kufanya nini? Kukusaliti. Na usicheze na mtu ambaye amelipwa ili akusaliti. Yaani ni lazima ahakikishe amekusaliti, amekutendea kile ambacho takana akutendee kulingana na zile pesa ambayo alishalipwa, kwa sababu aliyemlipa pesa anangojea matokeo. Aliyemlipa pesa anangojea nini? Matokeo. Ni matokeo ni kwamba aone umesalitiwa. Aone umesalitiwa. Sasa mtu kama huyu ndio mtu ambaye atatumia hata kama ni busu, ufikirie kwamba anakupenda, kumbe sio upendo kamili. Yeye anatafuta mbinu ya kukusaliti, yeye anatafuta mbinu ya kukuharibia, anatafuta mbinu ya kufanya maisha yako ikuwe magumu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa somo letu la leo, siku ya leo, Yuda Iskarioti anamtafuta Yesu. Na kulingana na somo ni kwamba tayari anakuja na watu na amewaambia ishara ambayo anaenda kutumia. Ni yule ambaye nitambusu ndio huyo, mumshike. Ni kana kwamba hawa watu hawakuwa wanamtambua Yesu vizuri. Kwa hivyo walihitaji waelekezwe. Na anayewaelekeza ni huyu Yuda Iskarioti ambaye ashalipwa, pesa ziko kwenye mfuko. Sasa yeye ni kutekeleza yale ambayo walisikilizana alipolipwa zile pesa. Tumsifu Yesu Kristo.
Yule nitakaye mbusu ndiye mkamateni. Kwa hivyo Yuda Iskarioti anapokuja hangeenda kubusu Bartholomeo ama mtu. Hapana, wanakuanga na uhakika, wanapeana information ambayo iko exact. Wanajua unarudi nyumbani saa ngapi, wanajua ni gari gani unatumia, wanajua ni wewe umevaa nguo fulani. Ndio maana tunaweza kuwa mahali kumbe watu wamepeana ishara zao, hawakujui, wanaambia wacha mwenye nitaenda kupiga naye selfie ndio huyo. Wewe unafikiria mnapiga na mtu selfie, kumbe anawaambia mwenye nimepiga selfie naye, mwenye napelekea hii soda, mwenye naenda kupea kiti kama mko kwenye sherehe, mwenye tunaenda kumpea lift, ndio nilikuwa naongea juu yake. Ishara zimetolewa huku nje za kusaidia watu kukutambua wewe, na sio watu wazuri, ni watu ambao wanaenda kukukamata, kukutesa, kukufanyia mambo mabaya. Hasa Yuda Iskarioti amewapa ishara ambayo anaenda kutumia. Ishara nzuri sana, lakini chini yake, ndani yake kuna uovu. Kuna wakati mwingine watu unaweza fikiria wanakufanyia vitu vizuri, kwa nje utafikiria kweli ni kitendo kizuri, lakini haujui kile ambacho kimejificha ndani. Haujui nyoka ambayo imejificha ndani. Sasa watu wanatumia ishara tofauti kutushika sisi. Washaambia, kwa sababu Yuda Iskarioti yuko karibu sana na Yesu. Yesu hangekataa. Kwa hivyo ameamua kutumia ishara nzuri kutekeleza maovu yake. Watu wengi hutumia ishara nzuri kutekeleza maovu yao katika maisha yetu, kutufanyia vitu vibaya katika maisha yetu. Hata mtu akiangalia atasema, lakini si father alifanya tu hivi hivi, sio vitu vibaya. We hujui. Siku utagundua, utajua kwamba hakuwa mtu mzuri. Mambo ambayo alifanya yalikuwa yamebeba uovu kabisa. Nitakaye mbusu ndiye. Na hii ishara inapeanwa kwa watu ambao wako na silaha, watu wa kukudhuru, watu wa kukuumiza, wa kufanya maisha yako yaumie, watu ambao wako na lengo la kukuangamiza, ndio wanapewa ishara juu ya maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia maisha yako.
Angalia watu unaishi nao. Watu wengi wanapenda kujificha kwa mambo mazuri. Unaweza fikiria ni watu wazuri, unaweza fikiria wanatutakia mema, kumbe wamelipwa watumalize. Kumbe wamelipwa watu waangamize. Hizi ishara, hizi gestures ambazo wanafanya kwetu, pengine kutupea chakula, kutufanyia nini, kutufanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Hapana, wanatutafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Wanatutafuta. Wanangoja mwanya kidogo hivi. Wakipata fursa kidogo hivi, watakutendea mambo mabaya sana. Kwa sababu kutoka mwanzo hawajanuia kukutendea mema. Hata hii busu ambao wanakupea, wanakupa sio tu kwa sababu wanakupenda, wanakupa kwa sababu ni ishara ya kuonyesha wale ambao inatakana wakuangamize kwamba ndio huyu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi umesikia watu wamekuja, unasikia hata alinisalimia tu vizuri, hata akanipa nauli, nilishangaa alinipiga. Kumbe alikuwa anatengeneza mazingira ama anatafuta mbinu. Tujiadhari wana Padre Pio, tuwe makini na watu kama hawa. Tunaishi nao, tunatembea nao, tunasali nao. Wataweka ishara za upendo lakini hawatupendi. Watakuchekea lakini hawacheki, wanakulaani. Watakupigia makofi lakini wanasema uangamie. Tukumaliza. Sasa kuwa makini, kuwa makini sana unapo interact na watu, kwa sababu hujui nani nani. Sisi sio Mungu. Kristo alijua, lakini sisi sio Mungu. Mtu anaweza kuambia, oh, tuko hivi, tuko hivi, tuko na chama, saini hapa, eka hapa hivi, baada ya miezi miwili utapata pesa fulani, nini nini. Kumbe anajua vizuri anakulaghai. Naomba wana Padre Pio tuwe makini. Yuda Iskarioti tunaishi nao, tunatembea nao, tunakula nao, na ajenda yao ni kutuangamiza. Hii ndio ajenda yao kuu. Kufanya nini? Kutuangamiza. Wanataka wahakikisha kwamba umeisha, nimeisha, tumeisha wote. Hiyo ndio ajenda yao kubwa. Kwenye somo letu la leo tunaona jinsi huyu Yuda alipofika tu alimwendea Yesu moja kwa moja, akamwambia Mwalimu, kisha akambusu. Tumsifu Yesu Kristo. Hawapotezi muda. Watu wa kukusaliti wewe, watu wa kukufanyia kitu kibaya, hawapotezi muda, wanakuja moja kwa moja mpaka kwako.
Hawapotezangi muda. Mtu ambaye anataka kudhuru hapotezi muda. Ana take advantage. Anachangamkia fursa yote ambayo ako nayo. Anajua nikitumia hii fursa vizuri, huyu mama, huyu baba, huyu kijana, huyu padri namshika na namwangamiza. Ndio maana Yuda Iskarioti alienda moja kwa moja kwa Yesu na kumbusu na kupeana ile ishara ambayo wale waliokuwa na mapanga, wale ambao wamekuja kumshika wataitumia, wajue ndio huyu, ili wasije wakakamata mtu ambaye sio Yesu, wakawa wamepoteza muda wao, wamepoteza juhudi zao zote. Tunaambiwa kuna mmoja aliweza kukata sikio la hawa watu, mmoja ambaye alikuwa amesimama hapa na Yesu. Mnafanyaje Yesu? Mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu amefanya kazi kubwa hapo ulimwenguni na hakuna kosa ambalo alifanya, lakini anayesimama kumtetea ni mtu mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, usitarajie watu kukutetea, hata kama umesaidia watu namna gani. Mulilie Mungu, Mungu mwenyewe atakutetea kwa njia zake. Umesaidia watu wengi, lakini wakati kimeumana upande wako, usitarajie watu kuja kukusaidia. Yesu akamwambia, je, mmekuja na mapanga na marungu kunikamata kana kwamba mimi ni mnyang'anyi? Kila siku nilikuwa pamoja nanyi nikifundisha hekaluni, wala hamkunikamata. Lakini sasa lazima maandiko matakatifu yatimie. Yesu anauliza, mmekuja kunikamata, mimi ni mnyang'anyi? Tumsifu Yesu Kristo. Unajua watu ambao wanatufanyia maovu, watu ambao wanataka kutupiga vita, watu ambao wanainuka kuhakikisha kwamba tunaumia, tunateseka, ukiwauliza hakuna kosa tumefanya. Hata ukijiangalia wewe mwenyewe, watu wanakuchukia, mashemeji zako, mawifi, watu mko nao kwenye huduma, wapi nini, wanakuchukia. Ukijiangalia vizuri, hakuna kosa umefanya. Watu ambao umefanyia mambo mazuri ndio wanakaa chini na kupangia mabaya, ndio watakupiga vita, ndio watachangia wewe kuporomoka, ndio watachangia wewe kuporomoka, ndio watachangia wewe kuanguka chini kabisa uishe, na hamna kosa umefanya. Huwa nasema kitu kizuri, watu wazuri hupigwa vita sana. Ni ishara kwamba nguvu za giza, nguvu za kishetani zinainuka kwa sababu ndio zinatumia watu kupiga vita goodness, yale mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Haya ndio mambo ambayo inafanyika katika maeneo zetu, mahali ambapo tunaishi. Tumsifu Yesu Kristo. Kaa ukijua kwamba ishara zimepeanwa huku nje jinsi ya kukamata wewe, sio mtu mwingine.
Jinsi ya kukuweka mitegoni, kwenye mtego. Na watu wako serious, watakutafuta. Nimewaambia usicheze na watu ambao wamelipwa wakumalize. Watakutafuta, watatumia mbinu zote waweze kukushika. Na nimewaambia usifikirie kuna watu watakutetea. Utabaki peke yako, peke yako. Ona, hata kulikuwa na kijana mmoja aliyekuwa anamfuata Yesu akiwa amevaa shuka. Nao wakajaribu kumkamata, lakini yeye akaponyoka, akaiachilia ile shuka, akakimbia uchi. Kila mtu alimtoroka Yesu. Wakati umesalitiwa, usitarajie watu kusimama na wewe. Wakati umesalitiwa, usitarajie watu watakusupport. Unakufa peke yako, peke yako. Unateseka peke yako, peke yako. Utabaki peke yako. Kumbuka siku ile ulisalitiwa, siku ile ulipata shida, nani alisimama nawe? Ulibaki peke yako. Ulibaki peke yako. Lakini wana Padre Pio, Mungu yuko. Watapeana ishara, watatumia mbinu zao, lakini Mungu ambaye tunamtumikia hatatuacha. Hata wakikukamata, wakupige, wakuue, wakuzike, faili yako ijafungwa, itafunguka tena kwenye ufufuo. Na watajua kwamba walikuwa wamekosea. Walikuwa wamekosea. Kwa hivyo tunamwomba Mungu siku ya leo, kwa sababu ya wivu za watu. Jamani, watu wako na wivu, wivu, wivu. Wakiona umekaa vizuri, wakiona unaendelea, wakiona watoto wako wako vizuri, wakiona maendeleo na mambo makubwa mazuri ya Mungu yanatendeka katika maisha yako, watu wanakupangia mambo mabaya. Kwa sababu za wivu za watu, watakutafuta vita, watakutafuta, watapeana ishara, ushikwe, ukamatwe, wakuzime, wakumalize kabisa. Lakini mtumainie Mungu. Wana Padre Pio, mtumainie Mungu. Sali kila wakati, jifunike na damu ya Yesu, itisha ulinzi na ulinzi wa kimungu, ambia Mungu akupigania katika vita zako na utakuwa mshindi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Kwa njia ya kipekee nakushukuru kwa kila mwana Padre Pio. Mungu umetubariki na unatutumia kwa njia tofauti tofauti. Kwa sababu ya hiyo, watu wameinuka, wameshikwa na wivu na wanatafuta kutuangamiza, wanatafuta kutumaliza, wanatafuta kufanya maisha yetu kuwa magumu. Wamelipwa kutafuta kutuangamiza kwa njia moja nyingine. Mungu tutetee. Ishara nyingi ambazo unaenda kutumia huku nje, tunaomba Mungu tuweze kuzijua ili tuweze kujitetea.
Tutetee wanapotutafuta, wanapotusaliti, wanapotuonyesha kwa waganga, kwa wachawi, ili watufanya mambo mabaya, watu wakuja kudhuru maisha yetu. Mungu, usikubali haya maangamizi yaje kwetu. Tutetee na ututetee kabisa katika maisha yetu. Endelea kuweka baraka katika mikono zetu. Baraka za afya, za kazi, za ndoa, za maendeleo, za biashara, za miujiza, za huduma, za kuinuliwa kiroho. Endelea kutuwekea katika mikono zetu. Mungu, tulinde na tukinge na hawa wanaotutafuta kila wakati. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tunakushukuru kwa maombezi yako ya kila siku. Endelea kutuombea, maana huku nje ishara nyingi zimepeanwa za kutufanya sisi tutambuliwe na watu wa kutufanya mabaya, watu wa kutaka kutudhuru. Tuombe ulinzi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Hatuwezi bila maombezi yako. Tuombee. Maadui ni wengi ili wasije wakatufikia hata kidogo. Kristo, endelea kujidhihirisha katika maisha ya kila mmoja wetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, muendelee kubarikiwa. Mungu aendelee kuwalinda kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.